Watu mko live chat, try to guess mbona niko na furaha na mbona naongea ni kama niko na ujasiri fulani. By the way, when I say like this, I may be here with good news or bad news. So mtu wa bad news anafu kuongea venye mimi naongea hivi. So comment there, is a good news or is a bad news? Thank God tulitoka tukiwa vizuri. Mimi nimefika kwangu pia nikiwa vizuri. Juu nyinyi ndio mlitutuma, nimefika sioni issue yoyote, sisemi ati maybe niko aje, ati nasikia naumwa na kichwa ama nasikia marowerowe ama kizungu. I'm good the way I am. Niko sawa. Yes, yes. Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. Yeah? Welcome to Kito Smart KE TV. Kwa wale watu wote mmesimama na sisi na watu wote mmetusubscribe. Leo nimekuja sauti iko fiti. Hadi mkiona naongea nikiwa nimefurahi na nime travel back. Nikisema nime travel back, yani siko maeneo ya Makueni. Kwenye tulikuwa tumeenda. Tulikuwa tumeenda, mlituombea, mkatufanyia kila kitu, but we still appreciate God. We say God is good. We say kila kitu iko sawa, si ndio? Ukiona smile, there's something yenye tumefanya. Na mimi sitaki kuongea hiyo kitu. Hebu guess kwa comment. Watu mko live chat, try to guess mbona niko na furaha na mbona naongea ni kama niko na ujasiri fulani. By the way, kitu ya kwanza, I will appreciate you people. I will appreciate my followers. I will appreciate everyone who is in this channel. Na kama we ni fan wa SD, yani tunasemanga SD means Senior Dave, eh? Kama we ni Senior Dave team, ama we ni team Dave manze, na haujanisubscribia na umeniona na Dave tukiwa mahali, mbona usisubscribe? Mi nawaomba tu, mbona usisubscribe? Subscribe juu saizi tuko timu moja, mimi na Dave na Jay tuko timu moja na tunafanya mambo. So when I say like this, I may be here with good news or bad news. So mtu wa bad news anafu kuongea venye mimi naongea hivi. So comment there, is a good news or is a bad news? Manze, sisi tulitoka hapa since hii mambo ianze, tulitoka hapa by that nilikuwa na pressure sana as you think. Let me sit down, let me sit down. By that, nimefika leo. Nimefika leo maeneo ya kwetu, nimefika leo nyumbani na nilifika masaa yenye nimefika, sitasema nilifika saa ngapi, but nimefika. So nimekuja huku sababu ya mambo mawili matatu. I have to update you people. Si mlisema kitu to update? 'Cause sitaingilia mambo ni, kuna watu wamesema, ambia Dave akupee video kadhaa uweke. Mimi sina mafans wengi wenye wanaweza watch, wenye senior anaweza watch, lakini through you mnaweza watch. So kama we ni fan wa Senior Dave, why don't you subscribe? Manze, kitu ya kwanza, I will appreciate you people. I will appreciate kwa wale wote walisimama na sisi, kwa wale wote wamekuwa na sisi since day one up to the last date. Na jana nikiwa na shoot nikawaelezea. Niliwaelezea aje that leo haiwezi pita. Na sitasema mbona haiwezi pita. Hata sihafu kukaa. Sababu nikikaa muti zitapotea. We try our best. Nyinyi mliona tulitoka hapa tukaenda hadi kwa kina Senior, kwa kina Jay. Tukafika huko, tulifika tukakaribishwa kwa uzuri. Thank you Bella kwa kutukaribisha. Tulikaa chini, tulipewa chai tukakunywa. Watu walisema mimi napenda chai, napenda kukula, lazima kila mtu akule. Na mi sipendi sana kuongea sana by that. Na mi naweza changia. I like making my people happy. I like fans with my fan. And I like making fans with my fan. 'Cause nikiwakasirisha si mtanichukia. Na mi sipendi kukasirisha mtu, so mbona niwakasirishe? So wakati tulienda huko by that tulipokelewa kwa uzuri, but sisi hatukutaka hata tupokelewe ama tusipokelewe. We had only one mission and I standing here, first thing ndaambia DCI Freddy, be blessed wherever you are man. Tumeachana leo, kila mtu akaenda shughuli zake, na wenye wameenda kwenye wameenda wameenda, 'cause yani sasa tuseme sasa hii senior ako kwake, kila mtu wako, na kuna wenye wameenda hosi na kuna wenye hawajaenda. Kama mimi nimeruhusiwa nikimbie huku 1 2 3, 'cause pia mimi na have kurudi huko masaa ingine. But we say thank you kwa wale watu wamesimama na sisi. Jay, wherever you are manze, be blessed. You are a hero. Jay, you are a hero. Na kama Mungu amesema urudi kwa kazi, bas, let's appreciate. So tulienda tukafika kwa akina Jay, tulikaribishwa. Lakini kuna mambo yenye nimelearn, nimelearn a lot of things. Na kulearn, I have to educate people so many things. Wacha nikwambie kitu kimoja. Msiseme nafanya mshene ama nimetoa mambo ya wenyewe na kuja kuongea hapa, 'cause I was there. Na kenye niliona, yani nilitamani hata nikasema, "Mungu wangu, what is going on? Yani kwani mbona familia zinakaa hivi?" How can you try, unataka kuua mtoto wako mwenyewe?
Ama unataka kumfanyia kitu, you are only, sijui ni mtoto wake, sijui Jay ni namba ngapi kwao, but how can you as a parent? Hata sitaki kuongea, sitaki kuongea juu kenye tumeona mzee, yani mzee amechukua sijui zinaitwa aje, mtu anaficha chini ya mlango ndo mtoto wake akipita, mpaka anachukua pesa yake anaificha pale ati kwa chupa ya urogi. Tumepata wadudu sijui hata kulikuwa na nini kwa hiyo chupa. Ni venye si kuikuza, msiseme niliikuza, mseme nilikuza. Hiyo ni mambo ya Pastor Nancy, na Pastor Nancy alinikataza akasema, "Kito, don't touch that kachupa, cause huwezi jua what will happen." Na I thank God tulitoka tukiwa vizuri. Mimi nimefika kwangu pia nikiwa vizuri. Juu nyinyi ndio mlitutuma, nimefika sioni issue yoyote, sisemi ati maybe niko aje, ati nasikia nauma na kichwa ama nasikia marowerowe ama kizungu. I'm good the way I am. Niko sawa. Na mi na appreciate watu wenye mmekuwa na sisi, mmetuombea, mmesimama na sisi. While I'm talking like this, tulipata Jay but hatujui Jay ako kwa condition gani, so I will update you very soon. Kwa maybe the next video ndo ndakuja na zile updates. But for the people who have been with us, manze, tumelearn a lot of things. Hata wewe mwenyewe unaweza tuelezea. Wewe umelearn nini katika hii kitu umeona? Kuna watu mmefuatilia sana hizi episodes even than sisi wenyewe, na kuna watu mnaweza maybe describe hii episode venye zinaenda than sisi wenyewe, juu unajua wanasemanga ukiwa pale nje unaona ndani sana kuliko mtu mwenye ako ndani. Unaona, ni kama tu mchezaji ukiwa kwa uwanja, mtu wako nje anaweza kuona position mingi sana za kuscore, lakini we wakati uko ndani we uoni, kwa sababu unaweza kuwa hapa position yuko hapa, lakini uoni. Lakini mwenye ako nyuma nje ataona hiyo position, atasema huyu mtu si angerudisha nyuma na huyu mtu angefunga. So I'm trying to say this cause kuna watu wengi yani waliongea, oh, mungefanya hivi, mungesimama hivi, lakini through God, through Pastor Nancy, through nani anaitwa nani, anaitwa nani, anaitwa nani, anaitwa nani, huyu anaitwa DCI Fred. Manze, mambo yako mazuri, na mimi kenye naweza sema DCI Fred, wherever you are, Mungu akuongezee siku. Umeamua kuniweka kwa ng'ombe sasa, ama pia ng'ombe zinani celebrate? Ama pia ng'ombe zinani celebrate. So kwa wale wote mlisimama na sisi, manze, mlituombea na we appreciate. So tumerudi tukiwa salama. We thank God, we thank God for everything na tunasema Mungu azidi kusifiwa. There's a fans, kuna mafani wenye walikuwa wananipigia simu wananiuliza Kito kunaendelea aje. Kuna wenye wengine walikuwa wanataka tu kujua venye mambo iko, wengine pia walikuwa wananipigia simu kunipea guide, pia wengine yani walikuwa yani it's like kuna watu wanaitwanga true fans. Mimi na appreciate sana. So saa hizi tukiongea hivi tunataka tujue je ako in which condition, na sitaki kuongea kama tulimpata ama hatukumpata, wewe mwenyewe jijazie. Jay is in which condition. So I will be back with another video ya kuwaelezea kila kitu venye mambo iko. Kwa sasa sitaki maybe kusema Kito alikuja akasema, Kito alikuja akaenda, lakini ukiona nasema, mi nasemanga kitu yenye iko na siwezi sema kitu yenye haiko, cause si vizuri hata pia mimi niwadanganye nyinyi. I normally speak what is there. So mission yetu wakati tulifika huko, by the way tulikuwa tumechanganyikiwa sana. Utajipata tumeenda hivi, lakini mambo yanaenda hivi. Tunaenda kama wakati tulifika, maji tumefika kwa destination, but unapata hatukukuwa tunajua pia place tunaenda. We try to call Bella, pia unapata Bella simu yake haiingii. Yaani huyu mzee alikuwa hata pia sisi ametufunga, ametufunga mbaya sana. Mzee ametufunga. Hata kitu mimi kitu linishangaza sana, huyu mzee anapatikana na simu ya Jay na bado anapingana. Imagine tumempata na simu ndio hii, yeye anasema yeye hajui, yeye iko aje, iko aje. So the next video nyinyi mtaona what happened. After this video I think kuna video itaingia kwa Jay. That is the video yenye ita wa make nyinyi maybe mfurahie ama wengine mkasirike ama wengine mfanyaje, but hiyo video yenye itaingia kwa Jay, kwa Senior Dave some other time is the last video yenye maybe itatupea sisi wote unity, yenye itatusimamia sisi wote tujue mwelekeo ni upi. Lakini mi pia nasema thank you Senior Dave wherever you are, na kwa wale watu wote wenye walisimama na sisi manze, mimi sijui mafans ningekuwa na uwezo ningewafanyia nini, lakini mko wengi, so kitu mimi naweza wafanyia ni kuwa tu mzuri kwenu. Mi nitakuwa mzuri kwenu, ndawafanyia kila kitu mnataka. Na kitu ingine mi ningependa kusema, mi siogopangi, mi naambianga tu watu ukweli, mi siogopangi. Kama mtu pia ulikuwa behind this na maybe wewe ndio ulikuwa unajifanya kuwa rafiki mzuri na maybe ulijua hii, mi naongea na wale watu mkapa akina Junior, kina nani governor na wale wengine, your days are numbered. Your days are numbered and we are coming for you.
Na sisi tukifika pale hatupendi kupembelezana. We trust in God. Hii 2025 hatutaki kucheza na watu. 2025 zinaingia kesho. Najua watu wengi leo mnaingia kesha usiku leo. Hii video baadaye nimefika tu kwa nyumba kama nimeishoot. Watu wengi mnaingia kesha. So hatutaki kucheza na watu hii 2025. We kama unaona tutaendelea kuumiza watu, hatunaenda kuroga watu, tunaendelea kufanya vitu. Wacha Baba J atakuja atawaambia kenye amefanyiwa. Atakuja kuambia kenye amefanyiwa. So there are fans wenye mimi nimesema thank you Winnie, thank you Susan, thank you Winnie, thank you Susan. Kuna mafani wengi by the way au naongea na wenye wametry kunicall. Kuna mwingine anaitwanga Denzel, sijui Denzel, Denzi, sijui anaitwa Denzel Emba ama Amba, I don't know, hiyo jina ni ngumu kidogo. Kuna mafans wengi wamejaribu kunicall kuniuliza Kitoo mnaendeleaje, Kitoo mko aje, Kitoo mambo inaendeleaje. But sisi hata ukuwe rafiki yangu, ukose kuwa rafiki yangu, ukuwe nani, ukuwe nani, mimi siwezi kukeep nikijua unaweza destroy maisha ya mtu hivyo. Watu wengi tumekaa na wao, kumbe watu wanatoka wanaenda kufanya mambo yao. Junior tumekaa na yeye, Junior was my best friend. Sikutaka, sikuja kuamini Junior anaweza kuwa against all this. Unaona? So now while I'm speaking like this, kila kitu iko sawa na sisi tumesema hakuna power yote inaweza kuja kushinda Mungu kama when God is there. Hata we ukuwe na nini, no power can defeat the power of God. Na hakuna venye unaweza testia Mungu. Mungu ndiye alikuumba kwa hii dunia akakuja akasema we utakuwa mwizi, we utakuwa mganga, we utakuwa mchawi. Unaona? Sasa hizi vitu zingine hata sitaki kuongea juu ndaongea muone wengine na waongea kuhusu ukweli. Na mseme huyu kijana mbona anaongea ukweli, hata muanze kunitafuta. Na mimi naambianga mtu mimi ukinitafuta mimi kunipata, msione ati mimi sijaokoka. Wacha sasa leo tukutane usiku kanisa ndo ujue pia mimi nakuanga nimeokoka. But we thank God because hii mission hii the 31st ama tumeingia mwaka mpya tukiwa with the good news, tukiwa kila mtu ako free, tukiwa na yani kila mtu ako free I think. So watu msidance ama msikuwe na judgments mingi. So kwa wale wote mlisimama na sisi, mimi nimekuja tu hapa ku appreciate kwa wale wote mlituombea, kwa wale wote mlisimama na sisi, thank you. Na kwa wale wote pia mtatusupport. Hata mimi sasa nikipata mtu akanisupport akasema Kitoo, si kesho asubuhi uamke tu, Kitoo uamke tu uende ukule kuku mzima. Namba yangu iko kwa screen hapa. Mkiniambia tu amka tu uende ukule vizuri Kitoo, angalia mpesa yako imesoma ka kitu hapo kwa kazi maybe umefanya, mimi ndashukuru. Na kama pia unasema ah, Kitoo wewe sasa wewe unafaa tu nikusubscribe nikikufollow, pia mimi ndashukuru. But nimeanza nikisema kama haujanisubscribe manze ni subscribe because we have really tried, na mkitusubscribe mkiwa wengi, hii ndio kazi tutaifanya pia sisi na amani. Juu ndio mnaweza fanya tukae hapa. Nyinyi ndio mnatupea hopes. Kenye tunafanya tunaletea kwa nyinyi pia nyinyi mnaona. Mnaona venye sahi Kenya iko, venye mambo iko. So if kama mimi utaamka asubuhi uniambie Kitoo, amka asubuhi, situmiangi maziwa. Sasa tuweke kando maziwa. Uniambie Kitoo, kwa hii mambo umefanya. Mimi napenda kucheka kwanza. Kwa hii mambo umefanya Kitoo, amka asubuhi, kesho ni date 1, enda nunua nyama kilo 1 ama enda nunua kuku ukule na watu wako. Mimi bora tu nikiangalia hii simu, hii simu ndo simu ya kazi hii. Nitakimbia tu haraka ni hapo, kama ni kwa kuku ninunue kuku, na kama ni kwa nyama ninunue nyama, juu mimi situmiangi maziwa, na nikuje nikule na hata naweza pika hiyo nyama yenye umenunua hiyo. Sasa tukule tu wote, ndaipika mkiona kwanza. Ni marinate kwa sababu pia mimi niko na furaha manze. I did, kuna mambo yani pia mimi nili appreciate kwa kunikubali mimi niingie hii mission na tumekuwa washindi, si ndio? So mkienda mission mkuwe washindi, si mnarudingi mkicelebrate. So si mnifanyie tu kitu pia mimi ni celebrate. Msiseme mimi nawaitisha. Mimi nasema mtu ani appreciate pia mimi nikule vizuri. So the support of you, my number is here, unaweza nipigia tuongee. The support of you, my number is here, unaweza nibuyia hata credit ama unaweza nibuyia kitu pia mimi nikule, mimi nitasema thank you. Na pia kwa wale mnataka tu tuongee tupige story. By that pia the number is here. Hii namba inafanya kila kitu. Hii namba ni ya M-Pesa, hii namba ni ya WhatsApp, hii namba ni ya call. Kwa watu wako Kenya na mtaki kutumia data, piga hii namba. Kwa watu uko majuu na mnataka tuongee through WhatsApp, piga hii namba. Kwa watu wa kunisupport, this is the number. So mi nda appreciate watu kwa sababu tulienda vizuri, though tulienda tukiwa na minds mingi and we have tried our best.
Pia tumerudi tukiwa salama, but kenye kilitupeleka, I think we succeeded. So sitaki kuwaelezea ati niseme, oh, kwenye tulienda tulifanya hivi, tukafanya hivi, but tumepitia hali ngumu, tumepitia hard time, hata wengine hatukuwa tuna change nguo. By that, ukiangalia hizo video zote, kuna mtu aliniuliza swali jana, but sikutaka kujibu kwa live chat. Kuna mtu aliuliza, "Kwani Kito wewe, hii T-shirt tangu uvae hujaitoa? Hii T-shirt tangu uvae ya kazi, usikue, hii T-shirt ya kazi huwezi change?" Si nimechange, nimevaa ingine. Reason sikuwa na change T-shirt, we had no time. Atu sasa wewe tena unasikia mambo iko huku, yafaa tuende hivi, yafaa turudi hivi. Huyu msee ako mahali, alafu wewe unasema mimi nataka kuoga ni change nguo. Wewe ni nani? So umalize mission. Enda uoge, sasa change nguo, ukae chini ukule vizuri. So ndo nimerudi kukula. So unaona? Nimerudi kukula sasa, hata nimerudi kukula cause pia mimi najua kenye nimefanya ni Mungu atanibariki. Si ni ukweli? So for those who was there ama for those who watched this video ama wenye wametufuatilia since mwanzo hadi saa hizi, sisi tunasema thank you. Be blessed wherever you are. Mi nitasema tu mnisubscribe, mcomment, mshare na mlike. Alafu there is this guy, huyu beshte yangu, ama kuna jamaa mumeona. Kuna jamaa mumeona akiwa anafanya hii mambo, pia alikuwa anafanya hizi story, anajiita Kesh TV. Sijui kama mmejua jamaa anajiita Kesh TV. Kama mmeona mtu anajiita Kesh TV, kama mtu ameona Kesh TV, ni sawa. Kama hujamwona ni sawa. This man alinipigia simu, akasema anataka tuongee sana cause amekuwa akifanya hii mambo na sikuwa anataka, sikujua alikuwa anataka tuongee nini. So mi nikamwambia, "Bro, tunajua pia umekuwa ukifanya hii mambo, lakini hatujui ulikuwa unafanya kwa njia gani cause we are not together. You have been doing, sasa hatujui mambo wewe ulijua aje na uliyapata aje." So alikuwa ameni request tupatane naye na maybe tuone tunaweza ongea nini cause he's not, ni jamaa tu pia anafanya mambo yake. So my people, mtaniruhusu nione anasema nini. Juu mimi nataka mambo yangu, mimi mambo yangu na yeye tunaongelea kwa kamera. Mimi sitaki mambo ya kuficha. Tunaongelea kwa kamera, muone anataka aje na yeye anasema nini. Cause aliniambia hii mambo ya Jay Bazee imekuwa hivi ikakuwa hivi, Kito, nikajisikia kukuona. Mimi nikamwambia nitafute. We nitafute. So while I'm talking like this, aliniambia tuna have kupatana leo, juu nilimwambia si yuko. Have kupatana leo ndo nione mambo yakaje. But for those who want to support me, support me at Kito Smart KE TV. You can support me by sending your comment. You can support me by subscribing to this channel. You can support me by liking, by encouragement, by a good word, by ukinibuyia credit, ukinibuyia date one nikule vizuri. Sikunywangi pombe, sikunywangi maziwa. Mimi ni mtu tu napenda kachai, napenda kasoda na vitu zingine, hata kuku nakulanga, nyama nakulanga. So if you want to support me, support down there at Kito Smart KE. Tuma comment yako. My number is there. You can do anything you feel like. Cause manze tumejaribu. Hata sasa mkiangalia hii nywele yangu naona nimekaa, nywele imekaa msitu, so nataka kwenda kunyoa sasa. So nataka kwenda kunyoa nionekane kuwa mtu sasa. Sasa mnajua nimekaa vibaya sana. Cause kulingana na kazi tumekuwa nayo. So I think nimewaelezea kila kitu. Wacha tungojee video inaingia kwa Senior Dave, itakuwa inatuelezea nini, si ndio? Hiyo video itakuwa inatuelezea nini? I think mnaona kila kitu ama mmesoma title ya hiyo video. Mimi nimesema thank you wherever you are. Bas, kama ni usiku ulale salama manze, na kama ni mchana pia sinawatakia mchana njema. But kama kuna mtu mimi nimewahi kosea first, kama nimewahi kukosea last year, tuseme huu mwaka si tumebakisha tu masaa tuimalizane nayo 2025, 2024, tuingie 2025. So kama nimewahi kukosea ama nimewahi kuudhi, mimi ndasema pole. Tusiingie 2025 na magrudges. Tusiingie 2025 na kuchukiana. Tusiingie 2025 na kublamiana. So mi ndasema tu kama nimewahi kukosea kwa mafans wangu ama mtu yoyote, mi ndakwambia pole na kusihi, mi ndasema pole. Juu sijui kama nimekosea ama sijakosea. Na kama pia wewe umenikosea, wewe niambie pole, mi ndaitika. But me first thing, kama wewe umewahi nikosea, mi nimekusamehe, nimesema pole. Tunaweza ongeleshana kwa uzuri, tunaweza saidiana 1 2 3. Mi sinanga grudge na msee, hata kama mnaona sijaitaka kuwekea mtu grudge. Mi hukaa kama mtoto. Nikosee saa alafu ukae dakika 2 na uniambie, ndakwambia hata pole, cause sipendi kuweka grudge. Kama kuna mtu tumewahi kosana kwa hii hapa hivi na hatuongeleshani, comment there useme, "Kito wewe tulikosana na tangu hiyo siku umenikasirikia na hutakangi kuniongelesha." But what I know is that I don't keep grudges cause huwezi jua ya kesho, huwezi jua ya leo. Na mi sipendi kudiscuss mtu kwa ubaya. So mi nimesema thank you. Thank you for the time you have been with me. Mi nimesema asanti. Maybe tupatane tu next time tukiona update zingine, but for those who have been with us, mi nimesema thank you. Na kama huja subscribe na wewe ni fan wa Senior Dave, subscribe, comment down there. Aki ni subscribe. Nikiona tu nimegonga 30K subscribers by kesho. Juu tumebakisha tu one something. 1000 na kitu, 1000 na kitu. Nikiona tu kesho channel yangu imesoma 30K, aki ndawashukuru.
Ndawashukuru. Hii 1000 something subscribers tuingie 30K. Hebu anzeni tu kusubscribe. Kama huja subscribe, subscribe. Mimi ndo boy wenu Kito. Mimi nimesema thank you. Wacha tupatane next time tukiwa na updates zingine. But wacha sasa hii niingie nioge pia mimi nikakule nikule kitu na mimi nifurahie. Tupatane next time. Bye bye.